Guys, kama mnavyojua jana ilikuwa ni usiku wa tuzo hapa nchini Tanzania, na hii ni recap ya matukio ambayo yalitokea, lakini ni mahususi kabisa kwa ajili ya mastaa waliopendeza siku ya jana. Huyu hapa ni Zuchu na huu ndio ulikuwa muonekano wake siku ya jana. Japokuwa nimeona kuna baadhi ya comments zinasema eti hiyo miwani amekuwa kama mwalimu mkuu. Yo guys, mwalimu mkuu anavaje miwani? Ni swaga, nyie mjiangalia vizuri ama vipi? So hii ni moja kati ya vazi ambalo Zuchu alilivaa, and of course ana mavazi mengine aliyavaa. Oh sorry, sio miwani hiyo, kuna miwani mingine ambayo alivaa watu wakamfananisha na mwalimu mkuu. Lakini katika vazi hili Zuchu kiukweli alipendeza, na vazi lilikuwa lina washikaji wengi kweli kweli. The queen is in the house. Performance ilikuwa nzuri sana, na kama mnavyojua Zuchu waga naga kazi ndogo yani. Yani Zuchu kwake jambo dogo linakuwa kubwa na kubwa linakuwa kubwa zaidi. So vazi lake la pili lilikuwa ni hilo hapo, na lilikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya performance, na kama mnavyoona gold ilikuwa imetawala kwelikweli katika eneo lake. Akawa ametuvalia kikofia ambacho nadhani amekuwa inspired by Nicki Minaj, lakini pia nimependa dress code ya dancers ambao wao wamevaa kama wahudumu wa kwenye ndege. So hilo ni vazi la pili la Zuchu, alikomesha si kitoto. Lakini ukiachana na hilo vazi, kuna hili hapa lingine alilivaa tena, vazi la gold likiwa lina gauni, I mean, hili ni gauni nadhani, and then kofia yake ile ya kipilot. Kwa hiyo hii theme maana yake ni kwamba Zuchu ndio pilot, alafu hao wahudumu wa ndege ndio wale wahudumu wa ndege wanaitwa nini, attendants nini jamani, flight attendants, eh? Yes, so pilot ana muonekano huo hapo, halafu flight attendants ndio wako na muonekano ule ambao mliuona. Japokuwa watu wengi wamedai kwamba ili vazi kiukweli halijampendeza, wengine alipopanda tu akaanza kusema he, Saida Karoli kaingia, lakini yote kwa yote designer wake amefanya kazi kuhakikisha msanii wake anatokelezea kitofauti. Unajua fashion inahitaji utofauti, inahitaji ubunifu kila siku. Kwa hiyo lazima mtu utokelezee tofauti tofauti kila siku, na vazi alilokwenda kuchukulia tuzo yake, kwa sababu alishinda tuzo ya performer bora wa mwaka, ndio hilo vazi alilovaa katika kwenda kuchukulia tuzo. Kwa hiyo alikuwa ni mwendo wa kuvaa na kuvua. Zuchu ametisha kinoma noma katika swala la fashion siku ya jana. Makofi. Kwa upande wa Nandy, yeye alivaa zake kibutterfly, na huu ndio ulikuwa muonekano wake alipokwenda kupokea tuzo hapa, na ni msanii bora wa kike wa mwaka, na tuzo ndio hiyo imekwenda nyumbani. Nimeona Sarafina ameposti, ameweka bonge moja la emoji la kucheka, na sio moja, zilikuwa nyingi, kwa sababu safari hii kiukweli categories zilikuwa ni ngumu na kupata tuzo, lakini Nandy aliweza kujipatia tuzo yake na kuperform pia, aliperform kama kawaida, hakuwa na mengi Nandy. Alikuwa na very amazing performance ambayo ilikuja kitofauti kabisa, au wanaitwaje jamani, sije nikakosea kizungu cha watu wale madensa kwa anyway, tuachie hapo. Watu ambao waga wanacheza hii style waga wanaitwaje, mnikumbushe kwenye comment. Lakini Nandy yeye hakuwa na zile kashikashi za kubadili nguo kila mara. Yeye aliamua kuvaa zake nguo kama moja mbili tatu hivi, akawa ameishia hapo, na huu ndio ulikuwa muonekano wake wa mwisho. Yes, huyu hapa ni Ommy Dimpoz, na yeye pia aliweza kutokelezea kinyamwezi, alafu ana tambo.
Sasa nataka nikwambie, akija msanii yoyote kapendeza kuliko mimi, njoo uje kuchukua bilioni, Uchukue bilioni.
Au sio?
Lakini nataka nikwambie, take your time. Muonyesha tai kidogo. Muonyesha.
And of course ni kweli Ommy Dimpoz alipendeza sana jamani. Nimependa sana material ya kitambaa cha suti yake, lakini pia I don't know about the color kwa sababu tumezoea kuona rangi ya pink imekuwa iko owned na wanawake. Sasa hii I don't know, maybe ni filter ama ni nini, lakini mi naiona imependeza, na hata kama ni pink I don't know why imependeza kwa Ommy Dimpoz. Rangi za pinki hazipendezaki kwa wanaume, lakini hapo imependeza. Yammy alikuja na muonekano huo hapo. Kama kawaida yake kitovu kilikaa nje bana, na nimependa iko alichokivaa hapo kifuani. For real, I like it. Sorry guys.
What's happening here? Okay, so mi nimependa hiyo necklace yake, nimependa wig. Watu walikuwa wanamsemaga Yami kwamba oh, Yami abadilishi mawigi, Yami mawigi yake mabaya, anavaa headband, lakini look at her. Zuchu ndo kama huyo, of course umeshamtazama. Alikiba yeye alikula zake suti fulani vya kidingi, oya dingo. Lakini pia ukiachana na Alikiba walikuwepo mastaa wengine wengi sana waliokuwa wamependeza jamani siku ya jana. Haya, Asma na Babu Tale ndo hao hapo, na wote wana muonekano fulani hivi amazing kinoma noma. Christian Bella huyu ni mshindi katika category ya Best Dance Music Song of the Year, na huu ndio ulikuwa muonekano wake, au sio bana? Nimependa sana jinsi ambavyo ameshine, na kama mnavyojua ilikuwa ni tukio la usiku, so ameendana vizuri kabisa na wakati na mavazi yake. Christian Bella ametisha kinoma. Lakini pia nimependa sana muonekano wa Aaliyah siku ya jana. Huu ndio ulikuwa muonekano wake, na alivalia kiofficial fulani hivi kwa sababu na yeye alikuwa ni mmoja kati ya mahost. Unajua hapa Bongo katika mahost ambao tunajivunia na kuwategemea basi ni Aaliyah. Zile event kubwa kubwa huwezi kuacha kumtaja Aaliyah. Lakini mheshimiwa Mwana FA, mwana falsafa, na yeye pia alihudhuria kikamilifu kabisa, na credits nyingi sana ziende kwa mpiga picha, ametisha, mapicha ni makali, mapicha ya kivita, au sio bana? So watu walikuwa ni wengi. Waandaji wa tuzo pia mnaweza kuwaona hapo, watu wa BASATA mnaweza kuwaona. Bana, walijaa tele na tukio lilikuwa ni zuri, tukio la kupendeza, tukio la kusisimua siku ya jana. Waliopata wamepata na waliokosa Mungu asaidie. Mtu mwingine ambaye alivaa siku ya jana, mi I don't want to say kwamba alipendeza ama hajapendeza, lakini nataka ninyi ndio mseme. Anaitwa Malaika huyu hapa. Yeye alikwenda kupokea tuzo kwa niaba ya Harmonize. Watu wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje yeye anaenda kupokea tuzo ya Harmonize as who, lakini huo ndio ulikuwa muonekano wake. Mimi sitaki kudiscuss kuhusiana ameenda kwa ajili ya kupokea tuzo as who, lakini nataka uone bwana, mtoto wa kike zigo. Kwa hiyo mimi natamani sana kusikia kutoka kwenu. Je, mnampa asilimia ngapi Malaika kwa kupendeza kwa vazi alilolivaa na kwa shepu yake hii mpya? And of course tunaita shepu mpya kwa sababu awali hatukumuona nayo. Hii shepu imekuja sasa hivi. So huyo ni Malaika na hiyo ndio ilikuwa outfit yake.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mbele yenu hapa naitwa Mariam almaarufu Malaika. Nimekuja kupokea tuzo hii kwa niaba ya Harmonize. Asanteni.
Kuna comment nimeona zinauliza kwamba ina maana hiyo nyuma hapo si nzito, yani haoni uzito, yani mwili wake hauoni mzito kutembea. Mimi kiukweli I don't know, sasa sijajua nyinyi mnadhani nini ama mnafikiria nini juu ya huu mwili wa Malaika. Je, haoni mzito? Anyway, hiyo ni Bantu shape. Ehe, zamani watu walikuwa nazo hizo original, wanazaliwa nazo, lakini siku hizi kama huna unaweza ukaipata, as long as una hela basi wewe umeweza.